Family. Today I want to talk about something very, very important. I know when I say very important, najua mko shocked, but it's not a matter of being shocked. It's a matter of being realistic. I want to defend Judas. Judas is somebody mwenye akitajwa kwa Bible, everyone anamview with another angle. Now today I want to be the advocate to si ati kumprotect, but najaribu kuweka those, najaribu kufikiria. So I want you and me to reason together. So what I'm trying to say is Judas alikuwa ni treasurer. Now when you talk about somebody who is called treasurer, we know somebody mwenye ako na do, ganji, pesa papo, sawa? So huu msee alikuwa ametembea na Yesu na alikuwa anajua, yani alikuwa amechora strategy. Okay, najaribu kuweka na brain ya sahihi. Najaribu kuweka na brain ya sahihi. So kwa sababu alikuwa ni mweka hazina na ametembea na Yesu na amejua kabisa katika hizi scenario zote zenye nimetembea na Yesu, Yesu hajaishikwa. Hajaishikwa kwa sababu tukiangalia ile story, was it Jerusalem? It was in Jerusalem wakati alipoenda sema mimi ndiye mwana wa Mungu, akataka kumrusha kwa mlima. Mambo aliwafunga macho akapita katikati yao. Sawa? Walipojaribu kumframe pale wale mafarisayo pale kuhusu pesa ipewe nani, ndo akamwambia Kaisari, mpeni mwenyewe Kaisari. Bado aliepuka ile mitego. So hiyo ni some of the examples ambazo nawapatia ambazo Yesu alitumia ku overcome the reason ya watu wengine. So because Judas amekuwa amehang na yeye for that long, so amekuwa anamsoma. Unajua watu wa pesa ni watu wanasoma. Don't play with accountants. Those accountants and treasurers, they know how to deal with money. So now I'm trying to bring this scenario here that Judas alipokuwa amefocus sana na maanake hata ile 5,000 people, then those people needed money. Walipoenda kuchukua ile mikate, they needed money. So scenarios mingi zenye amekuwa akitembea na Yesu, alikuwa anajua katika kila mtego Yesu anaepuka. Kila mtego atakaokuwa nao anaepuka. So yeye kwa uakili wake ama uelewa wake, ambapo unajaribu kuweka na reasoning ya sahihi, maisha sahihi, ni kwamba alijua kabisa hawa jamaa si wanatafuta huyu. Je, nikiwapatia Yesu alafu wanipatie ile do. Do ni money. Those don't understand Sheng, do ni money. So alafu jamaa nipatie do. Wakinipatia do, that was 30 pieces of gold, right? 30 pieces of gold we are told. So akinipatia pesa, obvious huyu jamaa akienda pale akitegwa, hatashikika. Hatashikika, atapenya katikati yao kama kawaida yake. So akasema alijipeleka mwenyewe kwa sababu tukiangalia katika meza ya Bwana ya Pasaka, that night, the Last Supper, alisema kwamba mmoja wenu katikati yenu atanisaliti. It was so weird, it was so weird. And people reacted differently. Then aliposema hivyo, akaenda akamnong'onezea tena Judas, akamwambia, sasa ule wakati ni sasa. So kibinadamu ama kivyangu nafikiria aliposema ni sasa, then Judas automatically alifikiria, kwa hivyo msee tuko deal moja juu amesoma rada yangu ni gani. So Judas went. Yes, lakini ni si venye Bible inasema kwamba aliingiwa na ushetani fulani, of which ilikuwa imeandikwa kwamba lazima itatokea, lakini sasa kwa perspective yake alikuwa anajua obvious wataomoka, ushaona? Obvious wataomoka. So akatembea, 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 akaenda. Alipofika kule sasa akamwambia, sasa yule msee mimi najua penye yako, fanyeni hivi, nipatieni hiyo ganji, nipatieni hiyo pesa. So he was given 30 pieces of gold. Alipopewa 30 pieces of gold, alipopewa, I want you to understand this. Alipopewa 30 pieces of gold, hawale bado hawakujua kwamba mwanzo unaambiwa hawakujua Yesu ni nani, kwa sababu kuna venye hawa wanafunzi walikuwa wanafanana, walikuwa wamefunikwa na utukufu fulani ambao wamefanana. So huwezi jua huyu ni Petero, huyu ni nani, huyu ni nani. Ni Yesu mwenyewe alikuwa anajua huyu ni Petero, ni nao wenyewe walikuwa wanajijua, lakini mtu wa kando ambaye hayuko kwa hilo kundi hawezi jua. So najaribu kusemaje? Hawezi jua. So this guy Went there na he was given that money na he came back. Now when he came back, we are told alikuja na wale watu, na alipofika pale kwa Garden of Gethsemane, I think it was Gethsemane when Jesus was praying, yes. Alipofika pale kwa garden akamkumbatia, akambusu. So that was a signal kwa identify kwamba yule msee mnatafuta ndio huyu. No one knew about Jesus ni nani. Hakuna mtu alikuwa anajua Yesu yuko wapi kwa sababu wamefanana. Na alipombusu Yesu mwenyewe akasema, unasaliti mwana wa Mungu kwa kumbusu. Kwa kumbusu. Ushaona? But yeye alikuwa anajua ni deal. All along alikuwa anajua ni deal. All along alikuwa anajua ni deal. So now the moment walipomshika, walipoanza kumtandika, vitu zilipogo south, sasa akajua, mbona huyu jamaa hajiachilii? Mbona imeenda different? It is when alirudisha ile pesa. Alirudisha ile pesa. Alipofika pale akamwambia, hata hatuna haja na pesa yako. Wenye tulikuwa tunatafuta tumempata, so hatuna haja. So pesa ikarushwa pale. Hata kuchukua walikuwa washapata Yesu. So things went south. Now when things went south, we are told huyu jamaa hakuweza kubear that guilt. Alafu hakuwa na roho kama ya Peter. Peter unajua alimkana Yesu mara tatu. All of them walikuwa wameambiwa, wewe utanikana mara tatu, mmoja wenu hapa atanisaliti. So walikuwa wameambiwa. Now when things went south, this guy could not bear the guilt. Ilibidi akajihang, na alipojihang na ambaye alikufa na akaanguka akakaa akaliwa na maumbwa. That's the story. So why am I giving you this story? Ukitajiwa Judas kwa life ya sahihi, most times tunakuanga waoga sana. Most time hutaki hata kukuwa related. Hata si rahisi upate mtu anaitwa Judas, maybe Judah. Lakini Judas, sijasikia mtu amezaa mtoto akaita Judas. Sijasikia, wako najua, lakini mimi sijasikia, ni rare sana. Wananisikia, ni rare sana. So what I'm trying to say is there are some choices in life we make thinking kwamba kuna alternative. I'm telling you, unaweza jipata hakuna alternative. So before you do anything in life, you need to rethink and think very, very well. I think I am emphasizing this kwa sababu it has come to the attention that people find themselves making bad choices without realizing. Unanielewa? So unaweza make a choice, make point ambao unasema, kitu fulani nitacover na hii, kitu fulani nitacover na hii. At the end of the day you find yourself kwamba ume mess up, you're in deep shit, in a very very deep hole yenye huwezi jitoa. So what I'm trying to advocate is make a choice, ensure you make the right choice, kwa sababu sometimes it's easier for you to overcome that guilt. Sometimes it's not easier. You might end up like Judas. It's not easier. Things are tough. And what I'm trying to say is youths, most youths are wamelelewa in a way they can't solve a big problem. They only think of hii kama imekwama, imekwama, hana alternative, and give up. So what I'm trying to say is, when we do things after tumezifikiria, let's think deep. Don't make a choice yenye itakucost, kwa sababu kuna vitu mingi zina comprise. Most times, hata most times yenye tunaongelea ni kwamba magonjwa mengi ambayo tumepata sahihi kwa statistics zimekolektiwa msimu huu ni kwamba people are dying because of lifestyle. All the chronic diseases that you get is because of lifestyle. Right now, when you get 20,000 right now, you'll change the mode of eating. Right now, when you get money, you will not eat mchunga. Mchunga ni mboga ingine hapa ngumu za nzi, kali, si ngumu, kali. Ina vary na inaendana na saga. Saga, for those who know saga, chinsaga, Wakisii chinsaga, saga wengine ama Wagiriama mnaita mwangani. For those who knows mwangani, hiyo mboga ni uchungu sana.
Na is the best mboga kwa sababu ni mboga ina grow yenyewe na haina chemical yoyote. Haina chemical yoyote. Lakini sahi leo mtu akipata do ama vitu zijipe, diet anabadilisha. Instead sasa hiyo ndo a spend a lot kwa kuchukua vitu za kiasili, yeye ana spend a lot kuchukua vitu za kumaliza. Unanielewa? So now that is how we make bad choices. Kwa nini wewe kama umelelewa na mboga hii? Yes, sawa, unasema nimeteseka sana, sitaki kuishi yale maisha niliishi. Yes, but una monitor. Una monitor chenye unakula, una monitor chenye unavaa, venye unaongea. Unajua matamshi yako pia yana portray tabia yako. Yes, I have to tell you that matamshi yako yana portray tabia yako. So whatever you eat, hata kama wewe ni mama mjamzito, umebeba mwanzo unaambiwa mtoto unamlea akiwa zero, from zero. Si eti after amezaliwa ndo unaanza kulea from zero. Tabia zako za kuwa umebeba mtoto, viasira viasira, hivyo ndio itafanya mtoto atazaliwa hivyo. Have you ever seen this scenario yenye katoto hata hakajui ngoma ni nini, lakini kakisikia mdundo kana dance? Unafikiri kana dance kwa nini? Because blood ako nayo, vitu zenye ako nazo mwili ndani yake ni vitu zenye ulikuwa nazo wewe. So whatever you ate, kama wewe umekuwa ukikunywa chang'aa, mnasema ukikunywa chang'aa inasafisha mtoto, I'm telling you, you are destroying that mind. You are destroying a generation. So monitor, monitor whatever you're doing, monitor. And today I've decided to give you a free advice. It's either you take it or not. No, there's no option. In heaven, there is no option. When you want to go to heaven, there is no option. If you want to die, there is no option. Unajichunga tu, lakini kifo ikisema inakuja, inakuja. So the only thing you're supposed to do, just live positively. Think before you leap. Think before you make any decision. The people who surround you, are they productive? Ama watu wengi ni wale kukuhakikisha huna maendeleo yoyote. So, for more inspirational and advices, kindly don't forget to share, don't forget to comment, don't forget to subscribe. See you in the next video. Thank you and be blessed.